Bana, mambo vipi bwana michezo mwenzetu? Jina langu naitwa Cisco, karibu niko naye hapa mwana wa Katalambula kwa maana ya Yusufu Katalambula, lakini kushoto kwangu niko naye mwamba kweli kweli Steven Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini pia akiwa anapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha inasambaza bati aina zote, zinapatikana zote bwana, za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kuenjoy bati nzuri kutokea kwetu. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani ili tuweze kukuhudumia. Yaani sisi ndio wale ambao tumetumwa kuja kukupatia wewe kilichokuwa bora zaidi. Steven Mapunda pamoja na Katalambula Yusufu, mko vizuri?
Ah, si tuko vizuri.
Uzima upo na hamlalamiki?
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli.
Yeah.
Labda Katalambula mambo vipi?
Ah, nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Bana, picha mtazamaji ambao unapata kuiona hapo kwenye skrini yako, hiyo ni akaunti rasmi ya Jose Luis Miquissone Konde Boy.
Miki Konde Boy.
Mm.
Yeah.
Unapata uzuri eh?
Yeah, yeah.
Kabisa.
Na hapo hajaandikiwa huo ujumbe ambao unapata kuona mtazamaji
Mm.
Ndio,
akiwa anasema ni rudi au vipi huko.
Mm.
ndio,
Mm.
Unanipata uzuri eh?
sahihi.
Kabisa.
Soma vizuri mtazamaji hapo alipoandika Jose Luis Miquissone
Mm. Yes.
Ndio.
ni rudi au vipi huko.
Swadakta.
Yeah.
Bado nimeiacha hiyo picha ili uisome vizuri mtazamaji wetu. Jose Luis Miquissone ameandika ni rudi au vipi huko. Sasa huyu si Mtanzania
Mm.
Ndio,
na lugha ambayo ameitumia ni Kiswahili.
sahihi.
Ndio.
Tafsiri yake alitoka Tanzania na anajua Tanzania wanatumia Kiswahili na ameamua kutuma ujumbe wa Kiswahili kwamba arudi ama vipi.
Ndio.
Yes.
Mm.
Ingekuwa kule kwao angetumia lugha ya kule ama Kiingereza ama Kimakonde
Ya Kimakonde.
Au Kireno.
Ya, au Kireno, ya.
au Kireno, sababu kule ndo anamuelewa.
Sahihi.
Lakini ujumbe umetumwa nyumbani
Kabisa kabisa.
Mm.
Mm.
Tanzaniano.
Yes.
Mm. Mm. Mm.
Au kama angetuma Kiarabu tungesema narudi ahli.
Mm.
Anarudi ahali kule alikotoka.
Mm.
Yes.
Mm.
Lakini ngoma hii location inasoma Dar es Salaam Tanzania, Kariakoo,
Mm.
Sahihi.
Kabisa.
kutokea pale Msumbiji.
Yes.
Kabisa.
Sasa mimi naweka maiki pembeni,
Mm.
Mm.
nataka nisikie kutoka kwenu wachambuzi wa zamu siku hii ya leo.
Yes.
Tunaanza na Katalambula Yusufu ama tunaanza
Naam.
Mm.
na Steven Mapunda?
Watu wamemisi Katalambula Yusufu, mambo vipi?
Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi?
Mm.
Katala, Miquissone ametangaza kurejea.
Yes.
Soma comments hapo chini, unaona kabisa mashabiki na wanachama wa Yanga wengi ndio ambao wamecomment na kumwambia arejee, arudi.
Sahihi.
Na wako watu pale wana nyadhifa hadi ya uongozi pale Jangwani, kwa maana ya kina Priva, na wamecomment.
Yes. Privadinho, yes.
Sasa hii ni kuchagiza ama chuma kinaweza kikarejea, lakini upande wa pili tunaanzia hapo.
Ni posti ambayo watu wengi tumeiona, na kabla ya posti hiyo wengi tulikuwa tunaamini kwamba Luis Jose Miquissone anarudi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa Simba, huenda mambo yakawa tofauti, kwa sababu tayari Simba kuna makundi ambayo yamegawanyika na vyanzo ambavyo tunavipata kutoka ndani kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanamilikiwa na baadhi ya viongozi.
Yes. Ndio. Okay. Okay.
Inasemekana kwamba hao viongozi pia wanatumika wachezaji hao wawe fomu yao iwe chini. Wachezaji ambao wanaguswa ni mchezaji Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye kama ingekuwa tunachukua fomu ya hivi karibuni tunaunganisha na nyuma, kwa maana kwenye kinyang'anyiro cha MVP unaweza usimweke kutokana na yeye kutoanza vizuri.
Okay. Yeah. Yes.
Lakini pia mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala naye anaguswa na baadhi ya wachezaji wengine. Wachezaji hawa inasemekana wanamilikiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba, kwa maana upande wa wakurugenzi, kwa maana Try Again ndio ambao alikuwa anawamiliki wachezaji hao na ndio ambaye amewascout hao wachezaji.
Yes.
Kwa hiyo kutolewa kwenye ile nyadhifa na kile ambacho wanapitia wachezaji hawa, unaweza ukakaa chini ukaunganisha dote ukaona pengine labda kuna ukweli katika hilo.
Okay.
Tunamgusa Luis Jose Miquissone ambaye naye wakati anakuja Simba, mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana kumrudisha naye ni huyo huyo Salim Abdallah Try Again Muhene.
Try again, Muhene.
Yes. Kwa hiyo unarudi tena kwenye kundi lile lile la wachezaji ambao wanamilikiwa na Try Again.
Okay.
Taarifa ambayo ipo kwa hivi sasa, ripoti ya kocha Pedro Gonçalves, kwa maana kocha wa Young Africans, ameuomba uongozi kuelekea dirisha dogo la usajili.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Anahitaji wachezaji kwenye maeneo matatu.
Mm.
Ametaja eneo la namba 6 asilia.
Mm.
Kwa sasa hivi namba 6 anacheza Duke Abuya, ambaye Duke Abuya tunajua ni box to box midfield, analazimika tu kucheza pale, ingawaje ile namba anaimudu vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo anahitaji namba 6 ambaye anaweza akacheza na Duke Abuya.
Mm.
Lakini wakati huo pia anahitaji namba 10 kwa sababu bado hajaridhishwa na kiwango ambacho anacho Momo Dumbia. Kwa maana Momo Dumbia ni namba 10 mzuri, lakini ni creativity, yani ni mchezaji ambaye anatengeneza zaidi kuliko vile ambavyo Young Africans wamezoea kuwa na namba 10 ambao wamepita.
Yeah, okay.
Kwa maana unamgusa mchezaji kama Stefan Kiaziz, hadi aliwahi kuchukua kiatu cha mfungaji bora, ana miss kupata namba 10 aina ile.
Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo anahitaji eneo la namba 10. Unaweza ukajiuliza kwa nini namba 10 yupo kama Lassine Kouma, lakini pia yupo Pacome Zouzoua. Yeye mwenyewe amesema Pacome ni aina ya wachezaji ambao wanapenda sana running, yani kukimbia na mpira, kupunguza na kadhalika. Ili apate kile ambacho anakihitaji lazima Pacome atokee pembeni. Kwa hiyo Yanga ambayo anaitengeneza yeye anamtaka yule Pacome ambaye anatokea pembeni apatikane namba 10 mwingine, alafu upande wa kule hajaridhishwa pia na kiwango cha Celestine Kuwa. Kwa hiyo umeona kuna gap kule la namba 7. Na baadhi ya majina ambayo yamewekwa mezani, lipo jina la Luis Jose Miquissone, kwa maana anamhitaji, kwa maana anataka kutengeneza utatu wa Luis Jose Miquissone, alafu kule juu atakaa Prince Dube, pembeni Pacome Peodoh Zouzoua.
Mm.
Kwenye namba 10 inasemekana pia anataka kutibua dili la Simba, bwana mdogo kutoka Uganda.
Yeah.
Wameniambia nisimtaje, tutakuja kwenye session nyingine.
Yeah, tutakuja kumpiga kwenye session nyingine.
Yes, wanamhitaji. Kwa hiyo wanataka kutengeneza safu ya ushambuliaji ya Yanga kiasi hicho.
Mm.
Wengi wanaona kuna ugumu kwa sababu mchezaji tayari alishacheza Simba, akaondoka akarudi tena Simba, lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Mohamed Hussein angeenda Young Africans, hakuna mtu ambaye aliamini Clatous Chota Chama angeenda katika klabu ya Young Africans, lakini kile ambacho anakifanya sasa hivi Rais Engineer Hersi Said, ushawishi wake na kile ambacho kinatokea kwa maana mpasuko katika klabu ya Young Africans, mimi naamini huenda Luis Jose Miquissone akaikubali ofa ya Young Africans, na akienda Young Africans namuona kabisa akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na kile ambacho amekionyesha kwa hivi karibuni, lakini pia kutokana na mapenzi ambayo yupo nayo Engineer Hersi Said na baadhi ya wachezaji ambao alimtaja Chama akatimiza, alimtaja pia Luis Jose Miquissone ambaye bado hajatimiza kwenda pale.
Mm.
Ukisoma comment utaona kina Privadinho na mashabiki wengi wa Yanga wanacheka kana kwamba anajua nini ambacho kinaendelea.
Yes.
Na uzuri wa Young Africans, ukaribu wa wale wanachama na Engineer Hersi Said, kuna baadhi ya vitu ambavyo anawaambia. Unakumbuka hata zile comment ambazo walikuwa wanazizungumza kwa Mohamed Hussein na kadhalika, unaona kabisa hapa kuna kitu na kweli vikaja vikatokea.
Kabisa. Yes, yes, yes. Mm.
Kwa mimi
Na engineer yuko karibu sana na wanachama wake.
kabisa. Kwa mimi naamini huenda kile ambacho tulikuwa tunaamini kwamba Miquissone kutoa Simba, tukaja kukutana na surprise tukamwona akitoka katika viunga vya Twiga na Jangwani.
Yeah. Mm. Kwako Steven Mapunda Garincha, umepata kumsikiliza vizuri kweli kweli. Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi akituelezea sako kwa bako mdogo mdogo kweli kweli juu ya hiki ambacho anakiona. Vyanzo vyake vimeripoti hivyo. Kwa mujibu wa vyanzo vyako, tuambie nirudi au vipi huko? Miquissone ameuliza.
Nimejaribu kuifanyia utafiti hii account. Ni kweli inamilikiwa na Luis Miquissone na kijana wake ambaye anapandisha, nafikiri tunamkumbuka hata alipokuwa hapa Tanzania alikuwa akifanya naye kazi na maeneo mengi sana amekuwa akitembea naye, na alipata bahati hata kwenda kule Cairo alipokuwa amekwenda kuitumikia Al Ahly, na sasa yuko pale UD Songo yupo naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pasi na shaka yoyote kwamba ni yeye ambaye ameweza kufanya hiyo posting ambayo imeweza kutokea. Lakini kitu ambacho najaribu kukisema kwa uwazi ni kwamba dili hili yeye kurudi Tanzania hajaihusisha Yanga, bali ameihusisha Simba Sports Club.
Mm. Simba timu ambayo amepita pale na kwa mafanikio makubwa, Simba pia wakaokota fedha nyingi wakamuuza Ahli.
Yes, yes. Yes, yes. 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 Na kwa nini anaihusisha Simba?
Sawa. Mm.
Anahusisha Simba kwa sababu kwa sasa kuna hali ya kumpoteza Elie Mpanzu Kibisawala.
Mm.
Kuna hiyo hali ya kuweza kumpoteza katika nafasi. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza namna gani wanaweza wakaliziba pengo hilo.
Okay.
Kwa sasa kurudi sokoni Kumpata mchezaji wa haraka ambaye anaweza akakava nafasi hiyo kwa haraka zaidi.
Mm.
Na ndio maana hata ukifuatilia katika mazungumzo ya Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ali walivyokuwa pale Serena, Ali Kamwe alimtega Ahmed Ali akamwambia, "Bwana, hebu nipangie kikosi kwamba wewe ukiwa uwanjani utacheza namba ngapi?"
Yeah.
Akaambia nikicheza namba 3 nitakuwa kama Mligo. Ukicheza juu 11 akasema nitakuwa Joshua Mutale Budo. Akaambia ukienda 7 nitakuwa Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper.
Akaambia hebu rudia tena. Akataja vile vile. Kuna washabiki wa Simba wakawa wanahitaji ataje jina. Umeelewa vizuri, wakamlazimisha taja jina. Kama akamwambia kwamba bwana, uwaambie ukweli utawaumiza hao au mshauza. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo wenye D mbili wanaelewa.
Wameshaelewa.
Kwa sababu katika hali ya kawaida kwa sasa hakuna mchezaji ambaye anaimbwa sana ndani ya Simba kama Elie Mpanzu Kibisawala.
Very sure.
Kwanza anza kuoanisha namba, yani namba za idadi ya mechi ambazo amezicheza.
Yeah.
Amecheza mechi nyingi kuliko hata Morris Abraham. Yaani Kibisawala ameanza mbele ya Fadlu Davids na ndiye ambaye aliweza kuwapatia goli pekee ambao alikuwa kule walikocheza mechi ya ugenini ya kimataifa wakiwa na Fadlu.
Yeah, okay. Yeah. Yeah.
Wanakuja mechi ya pili Fadlu akawa ameachana nao, ameondoka. Nafikiri ilikuwa ni Nsingizini ile. Kwa hiyo unakuja kuona baada ya hapo hajakosa mechi yoyote Kibisawala katika first 11. Amekuwa ni mchezaji ambaye ni kama regular starter. Kwa hiyo kutomtaja Kibisawala kwenye kikosi chake Ahmed Ali, wenye D mbili wanaelewa kabisa kwamba Kibisawala kwa sasa no longer at ease katika kikosi cha Simba Sports Club, na ndio maana hajamuhusisha. Kwa hiyo sasa wanawezaje kuweza kuliziba hilo pengo? Moja kwa moja Jose Luis Miquissone inakuwa ni rahisi zaidi kwenda kuhusika na kwenda kuliziba pengo hilo, kutokana na kwamba kwanza ni familia, lakini pili anapenda kuja Tanzania, na ndio maana hata alivyokuwa ameweka ile caption kwamba nirudi au umeelewa vizuri eh?
Au vipi huko? Yeah.
Ya, hiyo waliokuja kucomment akina Priva kina wanacheka. Unajua wakati mwingine huwa kuna kuwaga na mtego. Wakina Priva mimi nawafahamu vizuri wale ndugu zangu. Wakina Priva wanachokifanya wanawashawishi Simba wajae kwenye upepo, wasije wakafikiria kitu cha tofauti, kwa sababu Miquissone tayari wanamjua.
Yeah.
Waache warudi kule kule ambako walikuwa mwanzo, waache warudi kule kule, wasije wakaleta kitu kingine. Kwa hiyo kucheka kwa kina Priva, kucheka kwa kina Godianga, umeelewa vizuri, na kusapoti, tafsiri yake ni kwamba oho, wanarudisha yale yale, umeelewa vizuri, sio kwamba anakuja Young Africa.
Yeah. Yes.
Hiyo kwangu mimi nakataa kabisa. Na pia ukija kwenye engo ya kiufundi, sioni nafasi yake ndani ya Young African akirudi kwa sasa. Kwa sababu gani? Na ukiangalia age yake ana miaka 30 kwa sasa. Amezaliwa mwaka 1995 mwezi wa 7 tarehe 25. Mpaka sasa hivi ana miaka 30. Ukiangalia age hiyo ya miaka 30 kurudi kwa timu ambayo malengo yake makubwa ni kuleta ubingwa wa Afrika, alafu unamleta mchezaji ambaye alishakuja Tanzania na akafeli, tafsiri yake ni nini?
Yeah.
Unarudi nyuma. Mbona Jizidu Kapeli Morocco anaweza akafanya jambo kubwa tu. Ukimwangalia kuwa sasa hivi hajakaa kwenye kiwango, ukija kumlinganisha na Jizidu Kapeli Morocco, mbona angetupa kitu kikubwa? Waliondoka kina Patrick Sibomana kama unamkumbuka.
Yeah. PS Machine.
Aliondoka yule akiwa unaona kabisa kwamba huyu angepewa nafasi angeweza kuonyesha kitu, lakini ndani ya Yanga aliweza kuondoka. Umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Kwa hiyo sioni nafasi yake akija pale Young African, nani anaweza akamweka nje? Umeelewa vizuri?
Yes.
Na kama dili la Elie Mpanzu lilivyokuwa limepamba moto hivi, na mimi hilo nakuhakikishia na nakuhakikishia watazamaji wako kwamba Elie Mpanzu na Yanga wameshamalizana. Kwa akishamalizana pale, tafsiri yake ni kwamba anakuja kucheza pembeni akisaidiana na Pacome Peodoh Zouzoua.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kwa hiyo ina maana tayari nafasi yake akija pale Yanga atakuja kusaidia tu kubeba viatu vya Kibisawala hata ukipata nafasi.
Okay.
Kwa sababu hizo zote nachelea sana kuamini kwamba inawezekana akawa sehemu ya kikosi cha Young African kulingana na hayo ambayo nimeweza kuyaona, lakini pia kuweza kuyapitia Bwana Sisco.
Ya bana we, ni mitazamo miwili tofauti kati ya Steven Mapunda Garincha ambaye anaamini ni kweli Atarejea kwa ardhi ya Tanzania kwa maana ya Jose Luis Miquissone, lakini ni katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na si pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini umepata kumsikia Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, yeye ameeleza pia taarifa zake zinasema ni kweli atarejea, lakini safari hii atarejea upande wa Young Africans. Kwa vipi? Nafikiri kila mtu alipata kumsikia vizuri kweli kweli. Lakini wakati tunaendelea kuzungumza hapa pia na kuambia tu kwamba Double G Cleaners hawa ni mabingwa kufanya usafi, wanaendelea kutupa nguvu kubwa mno ya sisi kukupatia wewe taarifa bora za michezo na burudani. Sasa Double G Cleaners bwana, wanafanya kazi zifuatazo kwa maana ya usafi wa majumbani, maofisini, lakini pia wanafanya usafi wa maeneo mbalimbali, ikiwe kiwanja ama shamba kubwa wanakusafishia kwa maana ya kuwa eneo lako kwenye hali nzuri kwa gharama nafuu mno. Lakini kama itoshi, wanajihusisha pia na upatikanaji wa viwanja. Wanahitaji kiwanja mjini na ni mjini mjini kabisa, sio kule pembezoni mwa mji, basi Double G Cleaners wao wanakupatia pia, wapigie ili waweze kukupatia location ya maeneo ambayo wamepewa, wamekabidhiwa ama wanayo, ili wakupeleke wakakuuzie kwa gharama nafuu mno. Narudia tena, maeneo yao hayapo vijijini, yapo katikati ya mji. Yani hawa wanakupatia eneo Tabata, wanakupatia eneo Gongo la Mboto stendi, wanakupatia eneo Mbagala, wala yani yale maeneo ambayo yamekucha kucha ndio wanachukua saiti na kuziuza. Bei zao ni nafuu, wapigie kupitia nambari ya simu ya 0 675 34 76 34, 0675 34 76 34. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kupigia Double G Cleaners, lakini matangazo yanapita mara kwa mara, unaweza ukachukua namba hiyo na ukawatafuta mkazungumza vizuri kweli kweli. Narejea kwako Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi?
Naam. Yes.
Vyanzo vyako vimetupa taarifa ya mwamba huyu kutokea pale Msumbiji kurejea ndani ya klabu ya Young Africans Tanzania na si Simba.
Yes, UD Songo. Yes. Yeah.
Ukiitazama nafasi yake kwa sasa hivi gari limewaka kule UD Songo, na ukitazama pia aina ya wachezaji ambao wako Yanga, anapenya kwenye kikosi, kwa sababu Mapunda hapa amesema apenyi, na kama anapenya tupe sababu mbili za msingi zinazotuaminisha kwamba hiki chuma kikija kitapenya pale.
Yes. Mm. Zipo sababu za kumfanya Luis Jose Miquissone aingie moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba kutokana na staili ya uchezaji ya kocha Pedro Goncalves, kwa sababu ukanda ambao yupo Luis Jose Miquissone ni ukanda wa kusini, ambapo huko pia unaona kabisa hata taifa la Angola lipo huko.
Okay.
Kwa hiyo wana aina yao ya uchezaji na hata kocha Goncalves, ni kweli kwamba Luis Jose Miquissone alikuwa anatajwa kujiunga Simba, lakini baada ya jina Hersi kuona kwamba upo uwezekano yeye kuweza kumpata, jina lake inasemekana likaongezeka kwenye wale ambao kocha anawataka, naye alivyoona akaridhishwa naye kutokana na staili yake ya uchezaji.
Okay. Yeah.
Ukiangalia kwa sasa upande ule kuna Celestine Ecua ambaye amekuwa ni mzito sana kwenye kufanya maamuzi.
Yeah.
Inafika wakati mpaka watu wanatamani eneo lile acheze Offen Chikola. Na ukirudi kumwangalia Luis Jose Miquissone yule ambaye alikuwepo Simba kabla ya kwenda Ahly.
Okay.
Ujue mchezaji kucheza Afrika Mashariki alafu timu kama Ahly kukuhitaji sio jambo dogo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni uwezo aliokuwa nao.
Yes.
Isivyo bahati alicheza pale, lakini mambo ya kuenda vizuri, akatolewa kwa mkopo kwa Qatar na baadaye akarudi Tanzania kuwa vizuri kwa sababu ile physical alikuwa amekosa.
Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Sasa hivi amerudi kwenye fomu yake. Fomu ambayo upo nao Disongo, amerudi amekuwa vile ambavyo alikuwepo Simba. Mchezaji kama ule ukimrudisha, sioni timu ambayo anaweza akakosa nafasi kwa vile ambavyo wanacheza. Si Simba, si Yanga, si Azam. Luis Jose Miquissone ule ukimrudisha moja kwa moja anaingia kwenye vikosi vyote. Tumegusa pia swala la umri. Kwangu mimi hapa tukirudi katika ile miaka asilia, si wachezaji ambao wana umri chini ya miaka 28 ni wachache sana.
Okay.
Kuna wachezaji wa miaka hadi 38 na bado wanacheza, wanabonda vizuri tu.
Na wana kibonda.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Luis Jose Miquissone yupo vizuri sana.
Yeah.
Mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa nahisi yule Miquissone aliondoka ndio, lakini nimejaribu kuona baadhi ya mechi ambazo amecheza kule, ameonyesha kiwango kilichokuwa bora sana. Naamini anapata nafasi moja kwa moja. Celestine Ecua pamoja na Offen Chikola katika kikosi cha Yanga kwa upande wa pembeni, sioni kama anaweza wakamnyima namba Luis Jose Miquissone. Otherwise kama tutampata Ecua yule ambaye alikuwepo kule Ivory Coast, kwa sababu ujue Ecua yule na sasa hivi ni tofauti. Kuna namna fulani, kuna baadhi ya vitu amevipunguza.
Yeah.
Kwa hiyo kama atopandisha soksi zake juu, basi kama watakamilisha pia deal la Luis Jose Miquissone, mimi namuona moja kwa moja akipenetrate kwenye kikosi Cha Young Africans.
Yeah. Mimi nikushukuru sana Katalambula Yusufu, lakini pia nikushukuru mwamba kweli kweli kwa maana ya Steven Mapunda Garincha.
Shukran sana.
Uchambuzi wenu umetukuka kweli kweli, lakini swali kwako, je, kwa posti hii ya Luis Jose Miquissone kusema kwamba arejee tena au vipi huko, wewe unaona anataka arejee wapi? Na zile comments za Yanga vipi? Wanampokea ama atarejea nyumbani kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kongole kwa kuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Mimi naitwa Cisco. Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri pamoja naye Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, si mwingine mwite Anko Vuma Zela Busara Waila Lika. Masalam.